Haleluya. Na tumbo lako lifanye libarikiwe. Haleluya. Sio wasindikizaji tu. Kwa mwingine sasa mimi mwana mtoto sina. Kwa ibada ya leo kama ulikuwa na changamoto ya mtoto inside in. Haleluya. Kwana leo ni siku ya baraka kwa bariki watoto. Leo mfalme Yesu Kristo kazaliwa, ni adhimisho tu. Lakini yeye yupo hata kabla misingi ya dunia kuwepo, Yesu yupo. Haleluya. Hata kabla vitu vyote kuwepo, yeye alikuwepo na ataendelea kuwepo tena na tena na tena. Yeye hana mwanzo wala hana, yeye ni niko ambaye niko. Kwa hiyo leo ni siku ya adhimisho. Kwa hiyo ukisema leo Yesu ndo anazaliwa, manake jana hakuwepo. Sisi tunasema kwenye huduma yetu Yesu alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Haleluya. Ndicho tunachoamini mahali hapa. Na tunaamini pia katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Na tunaamini katika kubariki watoto. Na tunaamini katika Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Kwa na wewe unavotembea, amini hayo yote, utakuwa mshindi. Na lazima ushinde. Kwa hiyo unamwamini Yesu halisi. Kwa kuna Yesu feki na Yesu halisi. Sisi tunamzungumza Yesu halisi, niko ambaye niko, ambaye hajawahi kushindwa na chochote, na aliyekufa kwa ajili yetu, na akamnyang'anya shetani funguo, nasi tukawa huru. Na pia tumetoka kuwa rafiki wa Yesu na kuwa wana wa Yesu. Sisi ni walisi wa Kristo. Ndio maana hata ule wimbo kusema Yesu ni rafiki, sisi kwetu Yesu sio rafiki. Kwetu sisi Yesu ni baba, sisi ni wana. Ndio anasema yote alimwamini Bwana amefanyika kuwa mwana. Wote waliompokea walifanyika nani? Wana. Haleluya. Na sisi ni wana wa Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu. Nawashukuru sana kwa kuwaleta watoto wenu siku ya leo ili watembee na baraka. Yaani leo ni kama ndio siku ya ubarikio. Lakini hapa mistari nitakayokutamkia ndio utajua nini maana ya ubarikio. Haleluya. Nimewatamkia watoto wetu hao wote wakawe vichwa na wala wasiwe mikia. Hata mtoto wako anayekuja awe kichwa wala siwe mkia, awe juu na wala siwe chini. Haleluya. Fungua Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Amejiongeza. Ndiyo. Karibu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Na wewe uandike kabisa, unafika nyumbani usome. Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 13.
Ndiyo.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
Yes, unaweza kuishia hapo. Yeah. Asema Bwana atakufanya kuwa kichwa. Bwana atakufanya kuwa nini? Kichwa.
Kwa nini maandiko yanakuambia Bwana atakufanya? Manake sema Bwana atakufanya kuwa kichwa, manake haujawa kichwa. Haujawa nini? Lakini anasema atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Yaani wewe sio nini? Bali wewe ni kichwa. Wote mliopo mahali hapa nawatangazieni muwe vichwa. Muwe vichwa, muwe juu. Kwenye kila unachokifanya uwe juu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kuwa juu, hata watoto wako wawe juu na wala wasiwe mkia. Haleluya. Andiko linatuambia ya kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa. Sema Bwana atanifanya kuwa kichwa. Bwana atanifanya kuwa kichwa wala si mkia. Nami nitakuwa juu tu. Nami nitakuwa juu tu. Watoto wako wawe juu tu. Wawe juu tu. Wawe juu tu. Kwa kuwa nipo katika madhabahu hii, natangaza ya kwamba wasije kuwa chini hata siku moja katika jina la Yesu Kristo. Nawe kwenye kila unachokifanya kuwa juu na wala usiwe chini katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Soma Luka 2 mstari wa 52.
2.
Yes.
Mstari wa 52.
Ndiyo.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Naye Yesu Yes. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo wakati yupo mdogo namna hii. Akaendelea katika kimo, hekima na nini? Na kimo. Watoto wako wote nawatangazia wakawe na hekima. Hekima inayotoka kwenye madhabahu hii, watoto wako wakawe na hekima. Wakawe na hekima. Kwaona kuna watoto wengine wanakosaga hekima, natangaza hekima. Hekima ikaonekane kwa watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen. Hesabu 6 mstari wa 24. Hesabu, kitabu cha Hesabu 6.
Hesabu 6:24.
Ndiyo.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akubarikie na kukulinda. Ndiyo.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Yes. Ehe.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Yes, ishia hapo hapo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana, jamani, hii mistari uikamate, yani itakuwa kwako kwa ajili ya watoto. Yani mtoto wako anapoamka asubuhi unamtamkia Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akubariki na, yani ili neno lisitoke kwenye kinywa chako, yani lisipotee kwenye kinywa chako. Dumu kuwatamkia watoto wako wabarikiwe na nini? Kwaona adui hana mpango mzuri kwa watoto. Na siku zote adui ana mtindo mmoja wa kuwahi mtoto kabla hajawa mkubwa. Anajua huyu akishakuwa mkubwa huyu atanisumbua. Kwa hiyo anamwahi mapema. Nami leo naweka protection ya ulinzi. Hakuna kuvamiwa na nguvu yoyote mbaya ya mtoto wako. Kwa maana Bwana anaweka ulinzi mkuu katika jina la Yesu Kristo. Natamka ulinzi mkuu kwa watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana akubarikie na kukulinda. Mtoto wako abarikiwe na ulinzi uendelee kuwepo. Bwana Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Watoto wako wafadhiliwe, wafadhiliwe. Na nuru ya Kristo iwe juu yao, iwe ndani yao. Giza lisiwaguse katika jina la Yesu Kristo. Na sometimes unasikiaga watoto wanaumwa, wanaumwa, wanaumwa ghafla na nini. Hakuna magonjwa kuwagusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa hivyo kwenu. Amen, amen, amen. Hakikisha unaandika. Hakikisha unafanya nini? Mstari wetu wa mwisho. Marko 10 mstari wa 16. Marko 10 mstari wa 16.
Marko 10 mstari wa 16.
Ndiyo.
Akawakumbatia, akawaweka mikononi mwake, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki.
Yes. Akawakumbatia watoto, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Naomba walete watoto wako. Leta watoto wako.